Jumuiya ya Uhifadhi wa Wanyamapori iliyopo katika eneo la kijiji cha Burunge wilaya ya Babati imeelezea kukabiliwa na changamoto mbalimbali, jambo linalopelekea jumuiya hiyo kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Elia Kimani anaripoti zaidi.
Taarifa hiyo kukabiliwa na changamoto mbalimbali katika jumuiya hii ya JUHIBU imesomwa na katibu wa JUHIBU Bwana Olais Olekoin mbele ya mkuu wa wilaya Babati wakati wa mkutano mkuu wa taasisi hii na kuhudhuriwa na wajumbe kutoka katika vijiji ambao ni washirika na jumuiya.
Tuna changamoto ya ujangili. Tatu, tuna ukataji miti na uchomaji mkaa. Nne, tuna baadhi ya vijiji kukataa kutaka kujitoa kwenye WMA kutokana na ushawishi wa kisiasa.
Aidha, kwa upande mwingine, JUHIBU kupitia msemaji wake mkuu Saidi Ramadhani imeeleza kukabiliwa na changamoto ya ongezeko la watu, jambo ambalo limewalazimu kutoa elimu juu ya uzazi wa mpango kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri ya Babati.
Tunashirikiana na halmashauri ya wilaya Babati na vijiji vyenyewe husika kuendelea kutoa elimu ya uzazi wa mpango ili kuhakikisha hizi hifadhi ambazo ni za jamii zinaendelea kuwepo.
Upande wake mkuu wa wilaya ya Babati Crispin Mela amewaasa viongozi wa jumuiya hii kuangalia upya juu ya mgawanyo wa uongozi wake pamoja na kujenga ushirikiano wa karibu na vyombo vya habari.
Lazima muwe na uhusiano, kwa sababu mnagombana hapa mipaka na migogoro, hakuna mtu anayeweza kufanya mambo ya mahusiano. Hakuna mtu anayeshirikiana na vyombo vya habari kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu imefika mahali kuna maeneo ambayo jumuiya ilikuwa inaonekana kama ni kituko, watu wanachukia kitu ambacho kwao ni faida.
Kutokana na taarifa ya taasisi ya JUHIBU imebainisha kukusanya mapato zaidi ya bilioni 2 kupitia shughuli za utalii ambazo zimesaidia kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya jamii ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.